Tuareg People ni jamii ya watu wanaoishi katika nchi za magharibi mwa Afrika, na nchi hizo ni kama vile Mali pamoja na Nigeria. Ni tofauti sana na tamaduni za Kiafrika na nchi nyingi zilizozoeleka katika utamaduni wa ndoa. Wakati wa ndoa katika nchi hizi, mwanaume ndiye anayevaa gauni la harusi na sio mwanamke. Nadhani ni jambo la ajabu sana kwa ndugu mfuatiliaji wa makala zetu na simulizi za ajabu. Mwanaume akifikisha umri wa miaka 25 huanza kuvaa mavazi ya kuficha uso wake. Na kama wewe ni Muislamu ama ushawahi kuwaona Waislamu ambao wana misimamo ya kidini na hatimaye watu hawa waliweza kupelekea kuitwa watu wa bluu, unadhani sababu ni nini? Endelea kuwa nasi. Cha msingi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na hii ni simulizi na maajabu. Watu hawa huitwa Tuareg People. Wanapatikana zaidi ya nchi za Niger, Mali, Bukina Faso, Algeria pamoja na Tunisia. Kijadi wao ni wafugaji wa kuhamahama kama ilivyo kwa Wasukuma pamoja na Wamasai, ambao kwa sasa hivi naweza kusema kwa upande mmoja ama upande wa pili wameweza kuelimika. Ni watu ambao wanafuga sehemu moja, kama wakihama hawahami kwa umbali mrefu kwa ajili ya kulisha wanyama wao ambao ni ng'ombe, mbuzi na kadhalika. Watu hawa wanapatikana pia katika nchi za Libya pamoja na Nigeria. Jamii ya watu hawa imeenea sana kaskazini na magharibi mwa Afrika kote. Kama umebahatika kuzunguka nchi hizi, na uhakika ushawahi kukutana nao. Ajabu ni kwamba watu hawa huitwa watu wa bluu ama indigo die kutokana na utamaduni wao wa kupendelea sana kuvaa nguo rangi ya bluu. Mtu wa jamii hii akipata nguo yoyote ile, kama ni nguo nyeupe, nguo ya kijani, watu hao huiloweka nguo hiyo katika rangi ya bluu iliyochanganyikana na maji, na kisha nguo hubadilika rangi na kuwa rangi ya bluu. Wakati wa sherehe ya ndoa, watu wa jamii hii wanao utaratibu wa kwamba mwanaume ndiye anatakiwa kuvaa gauni la harusi. Kwa utamaduni wa nchi nyingi za Afrika, hata wewe ambaye unafuatilia makala hii, nadhani hii tamaduni ingekushinda. Mwanaume kamili uvae gauni ama uvae shela kwa ajili ya kuolewa ingekuwa ni ngumu, hata kama ingekuwa ni tamaduni. Tunaona tamaduni nyingi za Kiafrika hazifuatwi kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia. Utamaduni huo wa shela sio kwa mwanamke, mwanaume ndiye anayevaa shela. Kama ilivyo kwa jamii nyingi duniani, mwanaume ananyuka suti na mwanamke anavaa shela kama ilivyozoeleka kwa tamaduni zetu. Katika nchi hizo mwanamke yeye havai shela, anavaa nguo nyingine tu kama ilivyo suti na nguo zingine za kupendeza na za kumfanya aweze kunawiri na kuonekana ni maridadi. Lakini mwanaume yeye anavaa shera vizuri akiwa ametinga, akiwa anatarajia kumuoa mwanamke huyo. Inaelezwa kuwa pia katika jamii hii ambayo wengi ni wa dini ya Kiislamu, mwanaume akifikisha umri wa miaka 25 huanza kuvaa vitambaa maalum vinavyomficha uso wake mithili ya nikabu vile, na yanakuwa yanaonekana macho tu. Ni kama vile uonavyo wanawake wengi wa dini ya Kiislamu katika maeneo mengi duniani wanavyovaa na kuonesha macho yao tu, na katika maeneo mengine ya mwili wao yanakuwa yamezingirwa na nguo, viungo vyao vikiwa vimestiliwa, haviwezi kuonekana kamwe. Sasa wenzetu huko, wao mwanaume ndiye anavaa shela na mwanamke ananyukilia nguo nzuri na nguo zenye kupendeza. Ni moja kati ya fakti ya ajabu ambayo itakuacha mdomo wazi, na huo ndio utamaduni wa wenzetu. Cha msingi ni wewe kudondosha comment hapo chini kama ni wewe ungekubaliana na tamaduni hizo ama ungefyekelea mbali na usingeweza kukubaliana nazo kamwe. Shukrani sana, na hiyo ni moja kati ya historia ya ajabu sana kutokea huko katika nchi za magharibi mwa Afrika ambazo mpaka leo hii zinaendelea kufanya utaratibu huo. Panapo majaliwa tutakutana tena. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, lakini usahau kulike, kushare na kucomment katika video hii ili kesho na kesho kutwa tuendelee kuungana pamoja katika simulizi na maajabu.